الله آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Ndugu zangu, tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika mida hii tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana, kwa ajili ya kuadhimisha mambo ya kheri, kwa ajili ya kutilia nguvu jambo zima la taalim, la kusomesha ilmu ya dini. Tumekutanika kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana katika hili. Tuko katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe sote na azidishe mshikamano wetu huu, tuwe ni wenye kuzidi kushirikiana, lakini pia tuwe ni watu ambao wenye kuiweka mbele zaidi ikhlasi. Pia tuwe ni watu wenye kufuata miiko na adabu za ilmu, wenye kujipamba na murua unaofanana na sisi. Katika bahati yetu sisi masufi ni kuwa na silsila katika ilmu, kama alivyoeleza hapa mkubwa wetu, kaka yetu Sheikh Sefu Hassan, ambaye ndo kama alivyomueleza Mzee Adinani, Sheikh Adinani amemueleza vile alivyo hasa bwana huyu. Kitabu cha Sheikh Muhammad Ayubu, kama huu bwana hayupo basi ukipata ni kazi sana. Nakumbuka sio alipata dharura gani ikawa hayupo, darasa atakayesomwe, basi ilibidi Sheikh achukue kitabu cha mmoja katika sisi wanafunzi ndo aweze kutusomesha, kwa sababu tu Mwalimu Sefu hayupo, watu wamekwenda wametafuta we, lakini hakuna aliyekiona kitabu tu kile cha darasa. Sikwambia hayo maraji mengine. Kiti cha shekhe siku hiyo kilishindikana kabisa kukitega. Alikuwa na kiti chake kile cha kulala, kile tunaita kiti cha uvivu. Basi kila aliyejaribu kukitega hakuweza, kwa sababu mwenyewe hayupo. Kwa huyo ndiye Mwalimu Sefu. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zake na za shekhe wake huyo. Kwa ndugu zangu, ameeleza Sheikh Sefu hapa swala zima la silsila nzuri ya kiilmu, na sisi walilahi alhamdu, kila mmoja wetu hapa akiitafuta silsila yake anaipata. Amesoma kwa shekhe nani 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 mpaka kwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, hizi silsila si tu itatosha tu kwamba wewe uwe mtu mwema, itatosha wewe uwe mtu bora. Hapana. Silsila hizi ilmu zao hawa wazee ni ilmu ambazo zina baraka na ni ilmu ambazo zimejengwa juu ya maadili, zimejengwa juu ya maadili. Hakuna kitu kikubwa bora kama kujipamba na yale maadili walioyafundisha hawa wazee. Uzuri wenyewe ni kwamba wao walikuwa ni wasomeshaji na walikuwa ni walezi. Hawakuishia tu kwenye kusomesha, bali walifuata silsila ya mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwalimu na ni mlezi.
Mengi katika mambo ya kiadab tunayapokea katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mambo ya kimalezi. Hata yule rabibu wake yule aliyemwambia ya ghulam samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, e kijana, soma bismillah, kula kwa mkono wa kuume na kula sehemu inayokuelekea. Yale ni kwamba ni malezi Mtume alikuwa analea, na huyu alikuwa akimlea kiroho na kimwili, sababu alikuwa ni rabibu wake, ni mtoto wa mke wake Ummu Salama. Huyu ni Abdullahi bin Salama. Kwa huyu bwana alikuwa akimlea kiroho na kimwili. Yuko nyumbani, yeye ndiye wa kumlisha, lakini na pia ndiye wa kumfundisha yale atakayomfaa kwa akhira yake. Na wengine alikuwa akiwalea kiroho. Kwa malezi yale ndio malezi walioyachukua wazee wetu. Na ndio maana katika malezi ya wazee wetu kuna vitu ambavyo walikuwa wakivilazimisha vifanyike wala si wajibu kufanya, na kuna vitu walikuwa wakivikataza visifanywe wala havikuwa ni haramu kufanya, lakini ni katika ule ubora wa malezi. Kile chochote ambacho kinaharibu murua, mashekhe walikuwa hawakiruhusu. Kile ambacho chochote kilikuwa ni sababu ya kuweza kumuingiza mtu kwenye haramu, basi sadda lidharia, mashekhe zetu walikuwa wakizuia tusivitende vitu hivyo. Na kila lile ambalo lilikuwa kuliwacha kunaweza kukapelekea kwenye kuacha wajibu, basi mashekhe zetu hawakukubali tuviwache vitu kama hivyo. Kwa hii yote ni katika malezi, na wewe utakuwa katika fahari kubwa sana kama itakuwa unajipamba na zile tabia walizokuwa nazo mashehe zako, kinyume na ukiwa unaishi ukaacha yale ambao walijipamba nayo mashehe. Ndugu zangu, vitu vinavyonyanyua daraja sio mambo ya wajibu. Mambo ya wajibu ni mambo ya lazima. Lile ukilitekeleza umetoka katika jukumu, umetoka katika madhambi unapotekeleza lile jambo la wajibu. Lakini jambo la wajibu halikunyanyui daraja. Chukua mfano mmoja wa mtu ambaye labda ana watoto. Katika watoto wake kuna ambaye yeye anafanya huduma ya baba yake pasi na kuambiwa kwamba nataka ufanye hivi. Anatekeleza yale mambo ambayo hata asingefanyika baba asingepata madhara yoyote. Kwa mfano, anafua, anachukua nguo za baba anazifua, angeziweka tu zikavaliwa, pengine baba angevaa tu, lakini anazipiga pasi, anazinyoosha vizuri. Pengine anakwenda na kijimanukato anazitia, anaziweka baba aje avae. Anaingia chumbani kwa baba anasafisha, kuna takata vizuri. Wakati huo baba ameamrisha kwamba watoto wangu nyote nyinyi, nataka kila mtu awe na zamu ya kukata majani ya ng'ombe. Wewe ya kwako siku fulani, wewe ya kwako siku fulani, wewe ya kwako siku fulani. Huyu ambaye anafanya haya ambayo hakuambiwa, anafanya lile la kukata majani ya ng'ombe zamu yake ikifika. Lakini wale wengine wanaishia kwenye kukata majani ya ng'ombe tu. Hebu niambieni, ni nani hapa ambaye atakuwa karibu sana na baba? Huyu anayefanya mambo yote hata yale asolazimishwa, kwa vyovyote huyu atakuwa karibu sana na baba, na baba atampenda sana huyu. Na huenda kama kuna kitu chake amekificha, basi huenda akamuita huyu akamwambia, bwana, nikianguka tu kuna kitu ni chako kiko pale chini ya godoro. Sasa huo mfano ni mfano wa sisi wanadamu, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu pia ni hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithul Qudsi anamnukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba hakujikurubisha mja wangu kwa kitu kilicho bora kuliko nilichokifaradhisha.
Kile nilichokifaradhisha ni kitu kilicho bora kwa kuwa nimekilazimisha. Wala yazalu abdi yatakarabu ilayya bin nawafili hata uhibba, na haachi kuwa mja wangu anajikurubisha kwa kutenda sunna mpaka mimi humpenda. Kule kasema kwamba hakujikurubisha kwa kitu kilicho bora kuliko nilichokifaradhisha. Maanake ameonyesha ubora wa fardhi, kwamba fardhi ni bora kuliko sunna. Lakini sasa anatoa maneno ambayo yanaishiria kwamba kule kwenye fardhi kule ukiishia zile zile huyapati mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kupendwa hasa kuridhiwa ridhaa iliyo kamili hakutopatikana kwa wewe kutekeleza fardhi peke yake ukaacha sunna. Ndo akasema kwamba na hakuacha kuwa mja wangu anajikurubisha kwangu kwa sunna mpaka mimi humpenda mja wangu huyo. Halafu sasa anaeleza faida za kumpenda, anasema fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, kuntu samahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na kuwa mimi ni usikizi wake ambao anasikia kwa usikizi huo, na nakuwa ni uoni wake ambao anaona kwa uoni huo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao anakamata kwa mkono huo. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anatembea kwa mguu huo. Manake sasa Mwenyezi Mungu anakuwa ndio jicho lako, sikio lako, mkono wako, mguu wako. Nini maana? Kuna maana kama mbili au zaidi. Kuna maana zaidi ya mbili, lakini ahamu ya maana hizo, maana ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa wewe ndiye unayeona tu, ndiye unayemuona tu, huoni kingine ila yeye. Kwa maana hutazami ila anachokiridhia, husikizi ila kile anachokiridhia ukisikize au alichoamrisha ukisikize, na unasikia maneno yake ukayafanyia kazi, na hutendi ila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia, na huendi ila pale Mwenyezi Mungu anapoparidhia. Kwa maana unapata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutenda maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Basi ni mamoja yawe ni maamrisho, ni makatazo ya kutazama, makatazo ya kusikiza labda mambo ya sofa kusikiza, kufanya sofa kufanya, kwenda pasofaa kwenda. Yote Mwenyezi Mungu anakupa taufiki wewe, hupiti mpaka katika hayo. Lakini maana nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku karama, unapata uwezo wa kutazama kile ambacho mtu mwingine hawezi kukiona, kama ilivyokuwa katika zama za ukhalifa wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kisa mashuhuri, bwana mmoja anaitwa Saria akiwa vitani katika jeshi alilolitoa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Basi jeshi lile likakutana na maadui waliokuwa wakali sana, mahali ambapo walikuwa waangamizwe, kwa sababu jeshi la maadui ni kubwa sana. Kwa pale alipokuwa ilikuwa ni mahali pa kuzungukwa na kumalizwa mara moja. Lakini Sayyidina Umar ikawa ameiona ile hali, amemuona Saria na kikosi chake, lakini pia amewaona na wale maadui walivyo. Akasikika ndani ya hutuba akitamka, ya Saria aljabal, e Saria, jabali hilo. Ima aljabal apande kwenye jabali, au aljabali alipe jabali ajikinge kwa lile jabali. Saria naye akasikia sauti ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kilichotokea ni kutekeleza maelekezo yale, halafu Waislamu wakapata ushindi mkubwa. Kwa huku watu walimsikia hasa Sayyidina Umar juu ya mimbari akatamka, ya Saria aljabal. Yule aliyekuja kuleta taarifa kwamba kule Waislamu wameshinda, basi aliulizwa na watu walio Madina, bwana, siku fulani saa fulani mlikuwa wapi?
Akaeleza bwana, tulikuwa katika hali moja mbili tatu, lakini alisikika mtu akisema ya Sari aljabal, tukafuata maelekezo tukashinda. Kwa sasa wakule walisikia na wahuku nao walisikia. Hawa wahuku wakathibitisha kwamba kumbe kauli ile ilikuwa ni maelekezo kwa jeshi, sababu wenyewe walikuwa jeshini kule wanatoa ushuhuda kwamba walisikia maneno yale. Hii ni nini? Ni karama. Kona nyingine katika karamati za auliyaullahi ambazo wamepewa, lakini utapewa karama kwa kule kujipamba na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, tena ukafanya na yale ya ziada ambayo si ya lazima. Ndio hii hadithi akisema kuwa nakuwa ni usikizi wake, uoni wake, mkono wake. Yapo mengi watu wamefanya ambayo hayo hapana haja ya kuyataja hapa, lakini alhasil ni kwamba karama zinaweza kupatikana kwa mtu kujipamba na mambo yale, si yani uzidi katika mambo ya wajibu. Na ndugu zangu, hawa wazee wetu, mashekhe zetu wa kisufi, kama ukishikamana sawa sawa na mwenendo wake wao ambao ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, manake mtu asikudanganye. Mmoja katika jitihadi kubwa sana za wanawazuoni wa kisufi waliotangulia ilikuwa ni kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu wa leo ulivyo, imejengeka na kutangazika kana kwamba ukiwa sufi basi wewe uko mbali na sunna ya Mtume. Ili uwe katika sunna ya Mtume usiwe sufi. Hivi sio kweli, sababu sisi tumelelewa na mashehe na tunaelewa walikuwa wakituelekeza kufanya nini, na hata wakitueleza walivyolelewa na mashehe zao walikuwa wakielekezwa wafanye nini. Ndio kitu ambacho tumekisoma kutoka kwa wazee wetu. Sasa hizi nyingine ni kelele tu kwamba watu wa bid'a, watu wa nini, lakini ugomvi mkubwa ni haya maulidi tu. Maulidi haya sijui hitima nini, ndio vitu ambavyo kwa kufanya vitu hivi tunaonekana hatukuwa tukifuata mwenendo wa Mtume, yaani kwamba hatufuati mwenendo wa Mtume wala mashehe zetu hawakuwa wakifuata mwenendo wa Mtume. Na jingine ni kunyoa ndevu. Masala ya ndevu haya ni masala ya kifikihi na ni masala khilafia. Hasa kama mtu kanyoa ndevu tu huwezi sema kwamba sio mtu wa sunna. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu kwamba sasa huyu sura yake ana ndevu nyingi, huyu sura yake huyu hana suruali wala kanzu ndefu, huyu peponi. Mungu hatazami hayo baba, kwanza moyoni. Inawezekana kwamba wewe unawadharau wenzako walionyoa ndevu kwa sababu wewe una ndevu, lakini kumbe yule asiye na ndevu ndo ana moyo msafi kweli kweli, ambao moyo ndo anaotazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza kuwa huyu aliyevaa kanzu ndefu kavaa tu mwenyewe kanzu kainunua ni ndefu kavaa, au mwenyewe aona tu nikivaa kanzu ndefu napendeza, lakini je, moyo wake ukoje? Kwa sababu hata kuvaa kanzu ndefu kumekatazwa kwa kibri. Mtu asivae kanzu ndefu kwa kibri, mtu asiburuze nguo kwa kibri, ndio kilichokatazwa. Ngoma inarudi kule kule kwenye moyo. Inarudi wapi? Kwenye moyo kule kule. Sasa si mujarradi tu kuvaa nguo fupi, uvae nguo fupi lakini wewe moyo wako ni chaka la manyamapori yote yako humo, kibri kihapo, hasadi hapo, dharau zihapo. Hilo tu likupeleke peponi. Itakuwa dini hii ya mchezo sana sasa. Michael Jackson sasa atakuwa yuko peponi eh?
Michael Jackson siku hizo, unajua vijana wanapenda kuiga sana watu wa Marekani. Basi alionyesha show akiwa kavaa suruali fupi ikiitwa Don't Touch. Basi vijana wa kimjini wote walikuwa wavaa suruali fupi, na ukionekana umevaa suruali ndefu onekana wewe mshamba kweli kweli. Sasa na wale na yule naye peponi pia. Sasa nyoyo ndio zitazamwazo. La, kama ukisema mimi ngoja nivae kanzu fupi kwa kuwa ni sunna, ahlan wa sahla. Hatusemi kwamba sio sunna kuvaa kanzu fupi, wala hatusemi kwamba sio sunna kufuga ndevu. Hizo zote tunakubaliana ni sunna. Khilafu katika ndevu ni uhalali na uharamu. Kuna wanaosema ni haramu kunyoa, kuna wanaosema ni si haramu, ni makruhu, na kuna wanaosema kwamba kunyoa zote ni haramu, lakini kupunguza ni makruhu, atakiwa uziache ziwe nyingi. Sasa ni masala khilafia, hayamtoi mtu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kitu kikubwa kinachoonekana sisi si watu wa sunna ni kwa sababu wengi wetu wanyoa ndevu, na kwa sababu wengi wetu twavaa nguo ndefu, ndio inaonekana si watu wa sunna. Lakini hilo halitutoi katika sunna, kwa sababu hatutekelezi sunna zote. Haya, na nyinyi mnafuga ndevu, wanja mwatia, ni sunna pia kutia wanja. Tena nilimsikia shekhe mmoja akitaka kutoa ili kupaka wanja kwenye sunna. Sema hilo ni jambo la kimaumbile, sio la kinini, mwenyewe asema. Ah, bwe baba we, kupaka wanja ni maumbile?
Kwa mwanaume ndio wakati
Sio kwa wanawake tu, hata wanaume pia watakiwa wapake wanja. Mtume alikuwa akipaka wanja. Sasa kufuga ndevu sio jambo la kimaumbile ambazo zaota zenyewe. Ndevu ambazo zaota zenyewe kuacha kuzinyoa ni sunna, si jambo la kimaumbile. Lakini wanja ambao mtu afanya kuupaka, Mtume alipaka, hilo ni jambo la kimaumbile jamani.
kwa wanaume wapi wa tutaondoka kwenda Tanga, hatujajua kwa wanaume wapi, ili ionekane hasa hilo halimo.
Kwamba
Kwa wanaume wapi wanatia wanja?
uwanja watiwa hapo kwenye kopela, ili kopela chini ili. Sio humu kwenye nyusi jamani, Sio kenda ukachukua wanja ukautapaka za nyusi. Haya ni mambo ya wanawake. Wanawake wanja na wanaume wanja, haya makope mawili la juu na la chini. Basi unapaka hili la chini. Tena witran ni bora, ima upige mara moja au mara tatu. Sasa Mtume kapaka wanja, lakini mtu azunguka na maneno mengi. Iwe kupaka wanja sio sunna, lakini kufuga ndevu tena sio sunna, ni wajibu. Haya, hoja kupaka wanja ni jambo tu la kinini tu la kikawaida, lakini ndevu sio jambo la kikawaida. Akasema ahfuliha we. Tuache hayo, wala hao sio watu wa kujibizana nao. Itakuwa ni mambo ya kuanza kucheza na watoto hapa. Ukiona watoto wakimbizana na mtu mzima na kanzu yako, ukianza kukimbizana nao inakuwaje? Utaonekana una azimu. Wala watoto wataonekana sawa wenyewe wacheza. Je, wewe mwenye akili yako utaonekana mwenda azimu? Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, sisi tufuateni mwenendo wa mashehe zetu. Ndio mwalimu hapa amezungumza kitu cha kutawasal na hawa mashehe. Ukiwa unawapenda mapenzi ya dhati na unafuata vizuri kabisa mafunzo walioyafundisha, unasimama nayo, basi ukitawasali nao Mwenyezi Mungu hakuachi, anaitika maombi yako. Na tawassul ni jambo ambalo halina shaka, linakubalika kabisa kwa hadithi mbalimbali, ikiwemo hadithi ambayo Mtume ametamka wazi, ingawaje wanaitia ila hadithi kwamba ndani ya hadithi hiyo kuna bwana mmoja anaitwa Nuh ibn Abi Salah, kwamba huyu bwana ni dhaifu, Lakini mtu huyu wamemdhoofisha baadhi, wakamuita thika wengine. Ibn Adi asema huyu ni dhaifu, lakini wengine wasema, Ibn Hibban asema huyu ni thika. Sasa mtu huyu ambaye yuko katika khilafu, wengine wasema ni thika, wengine wasema ni dhaifu. Huwezi ukasema hadithi ni dhaifu mutlaka kwa kukata. Hadithi yenyewe yasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa Fatima binti Asad, ambaye huyu ni mlezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu kwamba mama wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 6. Akaja akaingia mikononi mwa ami yake Abi Talib, kaka mkubwa yani. Abi Talib na mzee Abdillahi, Abi Talib ni mkubwa. Kwa kaingia kwa baba mkubwa wake katika malezi yake, aliyemlea ni Fatima binti Asad. Wakati akimzika Mtume alisema Allahumma bihaqi nabiyika, kwa maana yeye mwenyewe. Riwaya nyingine sasa bihaqi, lakini hapa kataja bihaqi nabiyika, kajitaja kwa sifa ya utume, sio? Wa haqi al-anbiyai min qabli ighfir li ummi ba'da ummi. Na kuna maneno mengine ameyatanguliza katika riwaya kabla hata kumtia kaburini, kwamba wewe umekaa na njaa ukanilisha mimi, umekaa ukaacha kuvaa ukanivisha mimi. Kazungumza maneno chungu mzima, na huku akitawasal kwa dhati yake mtume na dhati ya mitume waliotangulia, mama huyu asamehewe. Hiyo ni hadithi ambayo wanaitia ila kwa huyo Nuh bin Abi Salah, lakini kwa hakika hadithi, kwa kuwa wapo waliofanya fika bwana huyo, hii ni hadithi sahihi. Na kuna hadithi nyingine pia Mtume asema mtu akitoka nyumbani kwake akasema Allahumma bihaqi mumshaya wa haqi sailina ilaika, kwa haki ya mwendo wangu huu na haki ya wenye kukuomba wewe kwako, ighfir li, nisamehe. Sasa asailina ni kina nani? Ni watu au ni yeye Mungu ndiye aombaye? Ni watu, eh? Watu hao ni walio hai tu ndio waombao au hata waliokufa waliomba? Kama mtu akiwa hai aomba, akifa haitwi sail. Au akhera watu hawataomba. Sasa mtu akisema kwamba kutawasal na waliokufa haifai, anakusudia nini? Kuna hadithi hata moja inasema hivyo, msitawasal na waliokufa. Sasa hawa wenzetu kuna wakati mwingine wanashikana na hawa nafsi, mapenzi tu ya nafsi zao, wanashika mapenzi ya nafsi zao, halafu sasa wanakataa kile ambacho kinakwenda kinyume na mapenzi ya nafsi zao, na wanalazimisha kile kinachokwenda kinyume, kile kinachokwenda sambamba na mapenzi ya nafsi zao. Ndio maana ikawa mtu kupaka wanja asema si sunna, kufunga ndevu sunna. Kwa hiyo unanyoa ndevu unaacha sunna Mtume. Mbona wewe acha kupaka wanja? Ah, kupaka wanja na ndevu wapi na wapi? Wewe ni sunna tu zote hizo baba. Eh? Kwa hiyo ndugu zangu, tuwashikeni mashekhe walivyotufundisha na tujue kabisa kwamba tukishikamana vizuri na mafunzo yao basi tutafaulu fi dunia wal akhirah, na ndio tutaukamata vizuri mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ndugu zangu, kuna mambo katika mwenendo wa Mtume, hayo ndio yaliyosaidia sana hata huu Uislamu kusimama, hasa jambo zima la tabia. Ndio pale tukaambiwa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Katika mwili wa mtu Kuna kipande cha nyama kikitengemaa hicho, umetengemaa mwili wote, na kikiharibika umeharibika mwili wote. Ala wa hiya alqalbu. Sasa kipande cha moyo cha nyama hiki ambacho ni moyo, kuharibika kwake ni kule kuwa hakiko katika tabia zilizo nzuri. Tabia mbaya, ndugu zangu, zaanzia moyoni. Yale matendo mtu anayofanya yakaitwa tabia mbaya, yale yote chanzo chake ni huku moyoni. Ni moyo ndio unarishai. Tukisema kurishai, si tutumie Kiswahili gani? Labda nitoe mfano ndio utaeleka maana ya kurishai. Mfano, uchukue nguo au mfuko. Chukua mfuko kama mifuko ya Magufuli yaitwa hii, halafu ndani ya ule mfuko tia chumvi, halafu ile chumvi mwagie maji itote vizuri, itoe mnyevu mnyevu. Au utie sukari. Ustadhi asema kama vile vitumbua. Utie sukari kwenye mfuko, alafu utie mpaka itote ile sukari. Ukunje si kuna mafuta maji maji Ile maji ukiaramba atakuwa na ladha gani? Sukari kama ndani mna sukari, au chumvi kama ndani na chumvi. Kwa ule mfuko pale umerishai kwa kile kilicho ndani ya mfuko. Kwa ndo moyo wa mtu na matendo yake. Moyo ukiwa mzuri, ukiwa una tabia nzuri, basi mwili utarishai tabia nzuri. Utamkuta mtu huyu hawezi akamkuta mtu akampiga kikumbo, kwa sababu moyo wake una unyenyekevu. Mtu huyu hawezi akamkuta mtu anaathirika pale, hali ya kuwa na uwezo wa kumsaidia, aache kumsaidia, kwa sababu moyo wake unarishai huruma. Mtu huyu hawezi akatembea barabarani akatoa matusi, kwa sababu moyo wake unarishai haya, anaona haya. Ndio hata Mtume akasema alhayau minal imani, haya ni katika imani. Na ndio akasema idha lam tastahi fasna ma shita, kama huoni haya fanya utakavyo. Sio ruhusa ya kufanya utakavyo, la. Maana ni kwamba kama wewe huna haya utafanya unavyotaka, huna kikwazo kitakachokuzuia. Kwa tutengenezeni nyoyo ndugu zangu. Ndio mashekhe wa kitasawufu walitengeneza nyoyo, na ndio hakika hasa ya tasawufu. Tasawufu ni kutengeneza moyo. Wale wanaopinga tasawufu hawajui tasawufu nini. Ndio maana kuna watu wafikia mpaka kuona tasawufu ni ukafiri, si kwa sababu nyingine ila kwamba hawajui hakika ya tasawufu. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, amepona mwenye kuitakasha nafsi yake na ameruka patupu mwenye kuichafua, kuitweza nafsi yake. Ndio hiyo tasawuf, ukaitakasha nafsi, ukaiepusha na yale mambo duni, na ukaipamba kwa mambo yaliyo bora. Na kuna aya nyingine nasema fala tuzaku anfusakum, sio? Msizitakashe nafsi zenu, msijifanye nyinyi ndio bora. Mtu wa tasawufu hata siku moja hajioni bora, lakini hebu angalia mtu asiye na tasawufu, siku zote yeye itakuwa kazi yake ni kuparamia wenzie tu. Ukimsikia na mhadhara mahali, hata kama utakuwa una unwani nzuri akieleza imani, lakini ujue humo ndani humo kuna watu watakoma. Akieleza mwenendo wa Mtume, ujue humo ndani ni mashambulizi kwa watu fulani. Yaani chochote atakachokiona, ukiona mhadhara utangazwa na kuna unwani nzuri kabisa kwamba muhadhara kwa unwani hii, anaenda kakae usikilize. Hapo ni watu tu, watu tu, watu tu. Tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas. Shughulika kwanza na aibu zako baba we. We ushakuwa safi. Kama wajiona ushakuwa safi, basi wewe fala tuzaku anfusakum.
Na wewe huingii katika kad aflaha man tazakka wala kad aflaha man zakkaha. Nafsi yatakiwa itakaswe, uifanye iwe safi, uiepushe na mambo duni. Usiitakashe ukajiitakidi wewe bora. Tazkia mbili hizi ni tofauti. Tazkia iliyo katika fala tuzaku anfusakum ni tazkia ya kwamba wewe usijiitakidi kwamba wewe ni bora, na tazkia iliyo katika kad aflaha man tazakka na katika kad aflaha man zakkaha ni tazkia ya kujiepusha na mambo mabaya, nafsi yako ukaiweka katika mstari ulionyooka, na si katika itikadi tu, hata katika tabia. Maanake kuna watu wao wahimiza akida tu, ndivyo akida ndo msingi wa dini, sharti na akida iliyo sahihi. Lakini ukishakuwa na akida iliyo sahihi, wewe waitakidi Mwenyezi Mungu yupo, la sharika lahu wala mithla lahu wala nadhira lahu, waitakidi yale yote atakiwayo kuitakidiwa. Lakini wakati huo ukishaitakidi vile, basi ushajiona bora kwamba sasa mimi kwa itikadi hii peponi. Nafsi yako wewe bado, hiyo nafsi inahitaji msasa, na si msasa utaupata wapi kama hulazimiani na ulama utarbia, wanawazuoni wa malezi? Natakiwa ndugu zangu tuzitakashe nafsi. Tulabi ilmi hasa ndo wenyewe si tunaosoma dini, tunaosomesha dini, ndio watu ambao watakiwa tuwe wa kwanza kabisa kuwa watu safi. Na mara nyingi tunapoteza mwelekeo, tunapoteza heshima yetu kutokana na tabia tunazojipamba nazo. Manake wallahi saa nyingine unaweza ukalia ukiangalia watu mambo namna wanavyojiweka. Unamkuta mwanafunzi wa madrasa amenyoa kiduku, mwanafunzi wa madrasa amevaa vijiguo vimembana mwili mzima, mwanafunzi wa madrasa mtaani pale watu walalamika kwamba bwana, madrasa hii watoto hapa watuharibia mabinti zetu. Ziko pia madrasa hizo. Wanafunzi wa madrasa wakienda maulidini huko enda fanya mambo ya sofa. Yaani hii ni hatari sana. Au mwalimu wa madrasa yeye na wanafunzi wake, mwalimu wa madrasa kuvunja ndoa za watu, mwalimu wa madrasa kwa miaka 5 kaoa na kuacha kama wake 6. Mwalimu wa madrasa nyumbani kwake kuna dhiki, na si kwamba hana kipato, ana roho mbaya tu. Wakati wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume asema mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahali zake, yule ambaye nyumbani kwake kule anawatenda wema ahali zake, mkewe na wanawe, anawalisha vizuri na mkewe. So ukiingia tu wewe pale watu hawana amani kwamba leo atakuwa kaja na lipi huyo. Alafu ukiuliza mbaa huyo ni ustadhi huyo. Mpaka basi sisi tuogope jamani, tuogopewe na wake. Sisi maustadhi hatuna hali nzuri ya kimaisha, si ndio? Au wenzetu huko Kondoa mna hali nzuri? Ona mpaka ustadhi vile wakatoa siri kwamba jamaa akamwambia atawasali. Hatuna hali nzuri ya kimaisha. Yatakiwa wake watake kuolewa na sisi kwa tabia zetu. Mtu aone kwamba hawa hawana hela lakini waume wazuri hawa. Wewe ukiolewa na ustadhi bwana utastarehe, hakuna siku utapigwa. Yaani hata kama nyumbani hakuna kitu lakini utajiona raha. Wewe utapakizwa kwenye baskeli kila siku, lakini bwana roho yako hutopanda gari, utapelekwa hospitali na baskeli, lakini akupeleka mwenyewe, akupakiza kwenye baskeli yake.
Sio mwenye hela agiza dereva akupeleke. Yatakiwa mambo namna hiyo jamani. Mko wapi wenzangu eh? Hapa ni mahali muhimu sana tupangalie. Tushinde upande huu wa pili, ndio tutaonekana watu wa maana, na ndio Uislamu unavyoelekeza. Lakini sasa ustadhi bwana, wewe nyumbani watu wanalalamika. Na sasa maustadhi sisi wengine, hasa wengi wetu, sunna ya mathna wa thulatha rubaa tunavyoifagilia. Ehe, ndiyo mathna wa thulatha rubaa, na wenzetu nao waolewe wake, sio? Lakini sasa ukioa wa pili, yule wa kwanza thamani yake iwe pale pale. Thamani ya yule wa kwanza iwe pale pale, tena pengine izidi. Kama ilikuwa kuna vitu ufanye wakati pengine unaweza ukakaa miezi 6 hujanunua hata pea ya kanga, sasa umeoa mke wa pili, jitahidi sasa kila baada ya mwezi mmoja upeleke pea ya kanga. Halafu muone kama wanawake hawatotamani kuolelewa wake wa pili. Utakuta mke wa ustadhi atamani aolewe mwenzie, sababu kila akiangalia ustadhi fulani kaoa mke wa pili, mkewe ajisifu, ona dhahabu hizi nimevaa, basi mume wangu kapeleka shilingi 10,000 10,000 pale kwa sonara mpaka akatimiza, nikanunuliwa hii hereni. Alafu toka alivovaa alivooa naona kabadilika. Mwingine naye akutwa siku hizi nguo anazovaa za thamani kubwa. Ah, mwenzetu siku hizi wagonga. Amba nakwambia siku hizi sijui azipata wapi hela huyu mwanamume. Sijui yule mwanamke ampa hela yule aliyemuoa, maana toka ameoa mimi navaa vizuri. Basi ifikie basi kila mke wa ustadhi aone, ah, na wa kwangu angeongeza basi. Lakini sasa kila anayekaa ashtakia kwamba mumewe ana wiki hajalala kwangu. Yule ashtakia kwamba mimi nimeamua bwana nifanye biashara zangu ndogo ndogo. Toka kawa huyo mkewe huko sijui hata pea yake ya kanga. Siona wale watoto enda shule wale uniform nanunua mimi. Wewe dhulma hiyo. Hiyo ni dhulma, na mnatuwekea kauzibe tunaotaka kuongeza. Maana mtu ataongezaje sasa wakati nyumbani hakuna utulivu, mtu ataongezaje? Huwezi ukajenga nyumba ubomoe nyumba uliokuwa nayo. Kwa hiyo bwana, nataka nijengee nyumba hapa kwenye kichuguu hapa, nipate nyumba ya juu ya kichuguu. Lakini sasa nikavunja zile tofali za kule, nijengee hapa. Utakuwa una akili kweli? Nyumba uliojenga huko sehemu nyingine ukachukue tofali na mabati uje ujenge nyumba nyingine huko, utakuwa una akili? Ndio wewe sasa unayekwenda kuoa mke wa pili ugombane na wa kwanza. Lakini ndugu zangu waalimu, hebu tujirekebisheni sana kitabia, kuanzia kwenye majumba yetu na familia zetu. Tuhakikisheni kwamba familia zetu zinaishi vizuri, zinakuwa na imani na sisi. Tuonyesheni mfano wa malezi ya Kiislamu ndani ya majumba yetu. Malezi ya Kiislamu taban ndiyo mtoto aende madrasa awe na tabia nzuri, lakini pia malezi ya Kiislamu nyumbani kule watu wafurahi, kuanzia mke na wanawe wote wafurahi. Haya ndio malezi mazuri ya Kiislamu. Kwa hata kama unatekeleza haki yako ya kuoa mke wa pili, lakini ionekane kwamba huyu wa kwanza bado anaendelea kupata huduma zake muhimu. Kinyume cha hivyo bwana, tutaendelea kukimbiwa kwa kweli. Itakuwa mtu ukienda pale bwana, umekwenda kuposa, uliza afanya kazi gani bwana, ndio ustadhi wa ile madrasa pale. Basi tutamjibu nendeni. Umeleta barua ambayo utajibiwa. Katika familia ile kama kuna mmoja ni rafiki wa wale washenga, watu waitana pembeni, bwana hapa bwana hakuna mke. Weza elezwa ukweli kwamba bwana yule bwana hana kazi ya kueleweka, Au iweze isielezwe ukweli, baki wao hawaoni kuwa ni kazi yetu hii, inaonekana si kazi kwa sababu haina hela. Kwa hiyo ukweli wake yeye ni kukwambia hana kazi. Au weza bwana, huyu binti bwana bado atakiwa akasome, lakini baada ya miezi miwili akija mwingine mwenye hela zake aozeshwa. Yafikia mtu yuradhi mwanawe amuozeshe kwa dereva bodaboda ambaye hata swala haswali, lakini asimuozeshe kwa mwalimu wa madrasa au kwa mwanafunzi wa madrasa, kwa sababu yani ya tabia. Kwa jamaa, tuwe na tabia nzuri, kuanzia mavazi yetu yawe mazuri, maisha yetu yawe ya Kiislamu. Tukikutana na watu wazima tuseme nao vizuri, sio kwa sababu wewe umesoma basi kila ambaye hakusoma ni takataka. Kutana na wazee wa Kiislamu, watu wazima, dharau ya hali ya juu unayowaonyesha, wataka uheshimiwe wewe. Hapana, wewe usingesoma kama usingezaliwa. Na kila mtu mzima anayeweza kukuzaa ndo mtu mzima hivyo. Kila ambaye umri wake aweza kukuzaa ni baba yako. Laisa minna man la yarhamu saghirana wa yukiru kabirana. Si katika sisi, maana hayupo katika mwenendo wetu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayupo katika dini yetu na mwenendo wetu yule ambaye hamhurumii mdogo wetu akamuheshimu mkubwa wetu. Kila aliyekuzidi umri atakiwa umuheshimu, hata kama wewe ni alim kwa kiwango gani. Kipimo kizuri cha mwanawazuoni ambaye ni mwanawazuoni wa kiakhera, jambo kubwa la kwanza ni unyenyekevu wake kwa watu na hasa kwa waliomzidi umri. Hili ni jambo kubwa sana, na ndivyo katika hayo tunayosema walioyafundisha wazee wetu na waliokuwa wamejipamba nao, na hili pia shamshuhudia mimi Sheikh Muhammad Ayubu amwamkia shikamoo bibi mmoja. Nakumbuka eh? Akija pale Sheikh amwambia shikamoo ile bibi. Kwanza mjue kama shikamoo pia ipo jamani, eh? Kuna wanaoipiga vita pia eti shikamoo bwana, utumwa. Utumwa gani? Sasa wewe kama ni utumwa basi ndio atakao ufanye sana, maana ndio unyenyekevu. Eh? Wewe ukijiweka daraja ya mtumwa kwa mtu alokuzidi umri kuna ubaya gani? Ndio unyenyekevu wenyewe wa Uislamu huo. Sisi masufi itikadi yetu ni kwamba bid'a ni kinachokhalifiana na nini? Na sheria, sio? Ambacho hakina msingi katika sheria. Sasa kama hii shikamoo ndani yake ina unyenyekevu, je, unyenyekevu wapingana na sheria? Ile mradi salamu alaikum isiachwe tu, ambayo ndio mafunzo rasmi. Kwa ukamkuta mtu mzima, baba salamu alaikum. Wa alaikum salam mwanangu. Shikamoo baba. Sawa sawa kabisa. Kabla hujamuuliza habari za asubuhi, onyesha kwamba wewe mdogo, yeye mkubwa. Na kama ni utumwa, hakuwa mtumwa wake kabisa kwa sababu ya ule utu uzima wake. Si ndivyo jamani? Kwani utakuwa mtumwa kabisa kabisa sasa kwamba kuanzia sasa weza uzwa kwa sababu tumemwamkia mtu shikamoo? Basi Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa afanya hivyo, na akituambia nyinyi mwashangaa nikimwamkia yule, yule ni mtu mzima kweli kweli, na akatufafanulia maana ya shikamoo pia. Kwa hiyo jamani, unyenyekevu ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho atakiwa tuwe nacho. Man tawadha rafahu Allah, yule anayenyenyekea Mwenyezi Mungu humnyanyua daraja. Wa man tajabbara qasamahu Allah, yule ambaye hujiona bora yule akatakabari, Mwenyezi Mungu humporomosha. Billahi tawfiq wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.